Hazijavuka watu wanakusubiri. Leo unasema unavua nguo mwanamama, eti umefurahi. Kwa nini mke mwenzio kaachwa? Niliweka nadhiri akiachwa mke mwenzangu nivue nguo. Kwa hiyo kashaachwa, unamkuta mtu anakata kona na magwaguro. Vipi jamani? Ah, yule aliyeweka nadhiri akiachwa mke mwenzio akate kona. Wewe mke mwenzio, baada ya kwamba ufurahi una mke mwenzio, unafurahi mke mwenzio kaachwa. Na kuna wengine hujigamba sasa hakai mtu hapa, labda nifemie ndo bwana huyo akae na mke. Kumbe wewe fisadi eh? Fisadi wewe. Ndio Mungu alivyosema hivyo. Tunakuuliza hivyo, Mungu ndio alivyosema usiwapendelea wenzio eh? Lazima wapendelee wenzio bwana. Uwapendelee watu yale ambayo unayapenda wewe kwenye nafsi yako. Na ni moja katika madhambi hayo. Hayo ni katika madhambi kwamba wewe kwa wenzio huwapendelei kheri, unajipendelea wewe, unajikusanyia wewe tu. Hayo ni madhambi. Kaa ufikiri, urudi katika hali mbalimbali, turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mitaa leo ina ufisadi. Leo kuna ngoma hiyo inaitwaje? Maana mimi wakati mwingine haya mambo ninayo mengi humu kichwani. Lakini nashukuru kwamba si ya ufisadi tu. Na Mungu atuzidishie asitupe mambo ya ufisadi kwenye vichwa vyetu. Humu kichwani mwangu na mambo mengi, lakini mengine huyo anayakamata yale ya kiufisadi ufisadi, nipate niyazungumze, maana ndio ulioenea huu. Kuna beni hiyo inaitwaje, mnaijua wenyewe, ya kwenda kusutwa mtu. Wanakodi beni. Watu wanakwenda kusutwa mitaani. Kimya kimya, ile beni linakwenda kimya kimya. Halafu likifika pale ndo anarushwa roho mtu, anabwa tayari nyumba hiyo hapo, nyumba hiyo hapo. Unagongwa mlango, ukija karibu, karibuni, karibuni, linaanza beni. Nyie acheni kuiga ufisadi nyie huo. Linaanza beni tena hapo, mtu atasutwa. Bibi wewe una nini? Bibi wewe una nini? Bibi wewe una nini? Alisutwa mwanamke mmoja kwa beni hilo, alipanda shetani. Fanya mchezo ni na garagara. Beni lenyewe shetani, walolikodi mashetani, wapigaji ndo hawa. Kwani mtu hawi shetani? Kwani shetani mpaka awe na mapembe? Fikira yako shetani jitu kubwa lilokwenda na juu eh. Shetani vitendo. Shetani vitendo. Na shetani yule anawatia watu wenzio wasiwasi katika nyoyo. Sasa na hiyo kuchukua beni ukenda ukamsuta mwenzio unamtia wasiwasi. Alladhi yuwaswisu fi suduri nas minal jinnati wan nas. Ndio hao watu eti na majini. Watu wenyewe ndio wale chukua beni. Wanawatia watu wasiwasi. Hata kama unafanya shughuli yako umepiga beni hapo, majirani wana wasiwasi. We shetani, tukwambie uongo kwa nini? Unawatia watu wasiwasi ndani ya roho. Hata kama wewe mwanamke ndio umeolewa zamani na huyo mume, lakini mke mwenzio hana raha kwa wewe, vineno neno vijinene, unamtia wasiwasi mwenzio, we shetani. Sawa? Shetani wa vipi? Hivyo vitendo. Sasa vitendo watu wanatakiwa waache vya ushetani. Usimfanyie maudhi Muislamu mwenzio, kwani ni jambo ambalo baya sana. Kwa hiyo tukae tu yakumbuke madhambi. Mitaa leo imepatikana ufisadi wa hali nyingi kabisa za kila aina. Leo mitaa imejaa masaluni. Wanawake tukuulizeni, toka siku mlojiremba mpaka leo mmepata nini? Wengine hata waume hamna. Kutwa mnajiremba, hata waume hamna. Virangi vya mdomo, sijui toka siku hizo kuolewa huolewi. Basi watu wanakufanyia ufisadi tu. Kuolewa huolewi na kujipamba kwa kokote huko. Tukwambie ukweli tu. Unaranda tu huko. Basi kulipa kazi hilo jiwe tu kwa kusugua mguu. Mpaka jiwe linasema he, nishachoka. Aniachie kidogo nataka kutoka. Nishachoka fisadi weye. He. Haya mawe yanasema, usifikiri anasema. Haya mawe yanasema. Mcha Mungu mmoja alikutana na jiwe akaliuliza, wewe jiwe, mbona wewe jiwe wewe unatoka maji? Jiwe likasema haya sio maji. Mcha Mungu anaweza kusema na kila kitu. Ambia haya machozi.
Machozi hayo inakuwaje wewe? Ilikuwaje akawa machozi? Anasema ninaogopa aya ya Mwenyezi Mungu aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fatakhu nara allati waquduha an-nasu wal hijara. Uogopeni moto, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladun shidad. Mwenyezi Mungu anasema humo ndani ya moto huo mtakuwa na malaika wenye nguvu madhubuti. Sasa kama mtu anajifanya yeye alikuwa mbabe, hataki kuacha maasi, mpaka leo hujataka kuacha maasi, wewe mwanamama, wewe kakaangu, mpaka leo tumeng'ang'ania maasi. Na wengine kazi yao kuiba wake za watu. Anajiona hodari kwa kuchukua wake za watu kabisa. Tena anasema sasa mimi anchezee mtu bwana. Mwanamke anaingia mwenyewe kwenye mtego huu, mtego na Mungu ana yake mitego, ukiingia na wewe umekoma. Ana mtego wake wa ukimwi tu ba. Hapo umefika. Mtego wake mwingine upo wa maradhi ya kupooza. Wanaita nini? Kupooza huo. Na mtu kweli anapooza kweli. Fanya mchezo. Wangapi sasa hivi wako vitandani? Mguu na mkono hawanao. Wengine kwa mtihani, wengine kwa ufisadi. Mwenyezi Mungu anasema tunachukua maradhi, wakati mwingine huwa ni msamaha, tunawasamehe waja wetu, lakini maradhi wakati mwingine ni bakora, tunampiga nayo mja, bakora kutoka kwa Allah. Tuacheni madhambi, tuacheni madhambi haraka sana, na kama tutaacha madhambi tutaweza kufanikiwa. Baraka watu hawana ndani ya majumba kwa sababu madhambi yamekuwa mengi ndani ya majumba. Humsikii mwanamke angalau akalia ndani ya majumba kwa sababu ya madhambi. Analia hajapata dhahabu, mume wangu mimi hujanunulia dhahabu, hii ndoa haitodumu. Ebo wewe kwa kuwa hujanunuliwa dhahabu ndio ndoa isidumu? Kwenye ndoa si lazima kupatikana dhahabu, lakini ni uzuri kupatikana ikiwepo. Tunaambia wale waume wenye uwezo wawanunulie wake zao dhahabu bwana, na wao kidogo wakonge. Na mwanamke akiwa na dhahabu, akiwa uwe nayo dhahabu japo moja, lakini usiifanyie ufisadi ukavaa nje, uvae ndani kidogo. Kwa sababu wanawake wa siku hizi wamekazana kwa kutafuta maisha. Ukivaa dhahabu kidogo utalainika. Siku hizi vijana jike migumu migumu unaiona iko hivi. Unapishana nayo kwenye daladala, ukikaa nayo unauliza hichi chuma cha daladala au mtu? Wale wanawake wako wapi wa kukushitua roho siku hizi? Ukikaa nao kwenye daladala ukahisi mpaka ukakaa, kumbe huyu mwanamke siku hizi ngangari, tukitizamana nyuso sie kwa sie, unauliza huyu mwanamke.